Kuna mtu anapigana na wewe kazini kwako na ana nguvu sana kuliko uwezo ulionao, kwa sababu anatumia ushirikina mkubwa. Ni mtu ambaye wewe amekutangulia pale na anajulikana kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao wamepewa nafasi ya kuwa juu yako na kufanya maamuzi.
Amen. Amen. Amen.
Ninachoongea unamwelewa mtu unayemsema?
Ndio baba.
Mwanamke mmoja unapigana naye. Namuona Mungu akimuondoa pale kwenye ile nafasi kwa sababu alipanga mipango ya kukuondoa.
Amen.
Hivi ninavyozungumza na wewe, vikao vimekuwa vikiendelea vya kukuondoa kwenye eneo ulilopo na kuwa demoted.
Amen.
Mungu amebatilisha huo mpango, matokeo yake amepindua kila alichopanga yeye hakitafanikiwa.
Amen.
Badala ya wewe kushushwa, Mungu atakuinua na ile nafasi yake Mungu amemuondoa.
Amen.
Pokea hiyo, pokea hiyo. Na nakupa kibali kwa mabosi wako.
Amen.
Naona unapita mahali pa pembamba sana. Kwenye eneo la uchumi kuna mahali yani huelewi, yani kama vile mtu ambaye huoni mbele kabisa.
Kabisa baba. Mm.
Baba, naibariki mikono hii. Naifungulia milango ya fedha kuanzia sasa. Usiwe na ukame tena. Kuna namna unaota ndoto unahesabu, kuna namna unaota unashika vitu ambavyo sio vizuri.
Ni kweli baba.
Vita yako ni kubwa sana kwenye eneo la uchumi.
Kweli.
Na watu wanaopigana na wewe ni wengi, lakini hawataweza tena.
Ni kweli. Amina baba.
Nimekuwekea ukuta wa moto, hawatafanikiwa tena.
Amen. Amina baba.
Na kuona unashindana na binti yako,
Ni kweli aliondoka nyumbani kitambo.
si ndio? Kwa sababu binti amebadilisha tabia, amekuacha, ametoroka, hujui unamtafuta, si ndio?
Ni kweli. Ndio.
Chanzo cha ugomvi ulianza kumuonya na kumshauri atulie, lakini kukawa na mambo mengine ambayo yanaendelea hapo. Mwisho wa siku akaona unampigia kelele.
Kweli.
Unataka apatikane, na kama ameshaenda kwa mwanaume utafanyaje?
Ndio. Nijue tu mahali alipo.
Mwezi huu kabla hujaisha, tunaoanza leo, utajua mahali alipo. Lakini ni kwamba binti yako ameshajua mambo ya wanaume. Kwa hiyo ikitokea kwamba amekuletea kitambi, uwe tayari kupokea, lakini umsamehe.
Amen.
Weka mkono kwenye moyo. Baba, amani nairudisha katika nyumba hii. Nakemea hali ya uchungu ndani ya moyo wa huyu binti yako. Asante kwa sababu umenisikia na utafanya hivyo kwa utukufu wa jina lako. Amen.